Ndugu yangu mtazamaji ambaye najua unafuatilia sana channel hii ya Mahubiri Kiswahili TZ, lakini pia na wale ambao wanafuatilia kupitia Instagram, niliahidi ya kwamba nitaanza kutoa masomo kuhusiana na namna ya kuutunza ubongo wako na madhara ambayo unaweza ukayapata kama matokeo ya ubongo wako kuwa vibaya. Katika viungo ambavyo ni muhimu sana ambavyo Mungu ametupatia sisi binadamu ni kiungo kinachoitwa ubongo. Ubongo ni kiungo muhimu sana kuliko unavyoweza kufikiria wewe. Kwenye kitabu cha Mithali sura ya 4 fungu la 23, Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana hapo ndipo inapotokea chemchemi ya uzima. Ikiwa Mungu anaangalia sana unavyoulinda moyo wako, ujue pia na shetani naye anaangalia hapo hapo. Ikiwa moyo unatoa chemchemi za uzima, moyo pia unaweza ukatoa chemchemi mbaya za uharibifu. Biblia inapoongelea moyo kiukweli haimaanishi pampu hii ambayo ina pampu hapa. Biblia inapoongelea moyo inaongelea habari ya akili, fikra, ubongo. Kwa hiyo kama Biblia imetupatia mausia ya kwamba katika vitu vyote ambavyo tunaweza kuvilinda ni ubongo, ujue ya kwamba ubongo ndio senta au eneo ambalo Mungu anaweza kalitumia kuwasiliana na wewe. Mungu hatumii hii pampu kama tunavyofikiria sisi. Hii pampu ina kazi ya kupampu damu, kutoa damu chafu na kuleta damu safi yenye oksijeni na ambayo haina oksijeni. Ndiyo kazi yake kubwa sana, lakini sehemu ambayo inatawala matendo yako yote ni sehemu ambayo inaitwa ubongo. Kwenye masomo haya ambayo nimeanza kwa kifupi namna hii, tutaangalia kwa kina jinsi ambavyo ubongo unafanya kazi na vitu gani ambavyo vinaweza vikaathiri ubongo wako. Tutaangalia jinsi ambavyo hata ibada yako inaathiriwa na ubongo wako. Ndio maana shetani anapenda sana kuharibu bongo za watu kupitia madawa kulevya, kupitia pombe, kupitia vitu vingi ambavyo tutaviona, kwa sababu anajua kwamba anapoharibu ubongo ameharibu kila kitu. Ubongo ni kila kitu katika maisha yako. Yaani inatakiwa ujue ya kwamba unapokuwa na ubongo ambao una afya nzuri, utakuwa na mafanikio mazuri katika maisha yako. Utakuwa na mahusiano mazuri na watu ambao wanakuzunguka. Wewe pia ni shahidi ya kwamba mara nyingi tumeona watu ni vichaa. Sehemu ambayo inasababisha mtu awe kichaa sio mguu, sehemu ambayo inafanya mtu awe kichaa sio sikio, kinachofanya mtu awe kichaa ni ubongo wake. Kwa hiyo utagundua kwamba ubongo ni kiungo muhimu sana. Unapoona mtoto anafanikiwa vizuri darasani, kinachofanya afanikiwe vizuri sio mikono, kinachofanya afanikiwe vizuri sio mabega, kinachofanya afanikiwe vizuri sio masikio tu, japo yaweza kuchangia, lakini kinachofanya afanikiwe vizuri darasani ni ubongo wake. Kwa nini kuna watu wengine ambao wanaweza kuelewa haraka wanapofundishwa, lakini wengine pia hawezi kuelewa haraka? Ubongo wako unapokuwa una matatizo, yako mambo ambayo yanaweza kujitokeza. Unaweza kuwa mgonjwa sana, unaweza kuwa maskini sana, lakini pia unaweza ukakosa mafanikio. Kiukweli ukichunguza vizuri, watu walio na mafanikio na wasio na mafanikio tofauti yao ni fikra. Si kwamba ni fursa, hapana, wanaishi dunia sawa, wanaishi mazingira sawa, lakini tatizo ni jinsi wanavyoziona fursa, na kuona fursa ni mtazamo wa ubongo wako. Inachonisikitisha ni kwamba elimu hii imekuwa ni elimu iliyofichika kwa miaka mingi sana, na baadhi ya watu hawakupenda au kwa kutaka au kwa madhumuni ya wenyewe, elimu hii haitolewi sana. Lakini elimu hii itakusaidia kubadilisha mfumo wako wa maisha katika kila nyanja unaofikiri. Ipo kwenye Biblia, tutaangalia vizuri kabisa, ipo kwenye maisha yetu ya kila siku. Lakini ubongo wako ukiwa mzuri kabisa, ubongo wako ukiwa hauna matatizo, unaweza kufanya maamuzi sahihi. Kumbe kuna wakati tumefanya maamuzi yasiyo sahihi kwa sababu ya matatizo katika ubongo. Ubongo hauko vizuri. Lakini pia ubongo wako utakapokuwa vizuri kabisa, utaweza kujua namna ya kuishi maisha yenye afya bora. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine kuna watu wanafanya maamuzi ya kula vibaya au kutokula vibaya, lakini ni kwa sababu ya ubongo wao jinsi ulivyo. Mfano, ukijikuta tu mtu anasema mimi sina muda wa kuwa makini na afya yangu, tatizo lipo katika ubongo wake. Rafiki, unatakiwa ujue ya kwamba upo katika vita, na vita hii ni vita ya ubongo wako. Yaani vitu vingi ambavyo leo tunavyo duniani ni vitu ambavyo vinaharibu ubongo. Vitu vingi sana.
Katika masomo haya ambayo tunayaanza angalau kwa video hii ya kwanza, utaona ya kwamba kuna vitu vingi leo viko duniani ambavyo vinaathiri ubongo wetu, na target ya shetani ni kuharibu ubongo. Anapoharibu ubongo, ameharibu maisha yako ya kimwili, ameharibu maisha yako ya kiroho. Hebu nikupe mfano rahisi tu. Kizazi cha leo kinatumia kemikali kuliko babu zao. Asubuhi unapoamka, tuchukulie tu mfano asubuhi ukiamka, cha kwanza unapiga mswaki, au tuseme unasafisha meno yako. Unaposafisha meno yako, ile dawa uliotumia ni kemikali tayari. Unatoka nje, unavuta moshi wa magari, ni kemikali ile tayari. Lakini pia kabla ya kutoka nje ulienda kuoga, sabuni uliyotumia ina kemikali tayari. Kwa ninaposema kwamba kizazi hiki kinatumia kemikali kuliko babu zao, namaanisha ukitoka hapo baada ya kuoga vizuri utajipulizia marashi. Yale marashi pia ni kemikali. Na wale wengine watajipaka vile vitu ambavyo wanapaka katika kwapa zao ili zisitoe harufu, zile ni kemikali. Hebu niongele hilo kidogo. Kinachofanya kwapa lako litoe harufu ni kwa sababu ya jasho ambayo limetoka na aina fulani ya homoni ambayo imetoka pale. Na inapotoka ile homoni, sio kwamba ile homoni yenyewe inanuka, ina harufu kidogo sana. Kinachofanya harufu itoke ni bakteria. Hasa unapopaka ile ambayo umeipaka wewe kwa ajili ya kutoa harufu ya kwapa, ina maana kwamba ina uwezo wa kuua wale bakteria. Na kinachoua bakteria kiukweli kinakuua na wewe pia. Kwa hiyo unapotoka hapo unaanza kutembea barabarani, unavuta moshi wa magari. Unapoingia kwenye gari unatumia AC, air condition, ambayo tayari ina kemikali. Kwa hiyo utajikuta kwamba kila kitu ambacho kimetuzunguka, wakati mwingine polish za kwenye furniture zetu, plastiki tunazotumia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwezi kuviepuka. Hakuna mtu ambaye anaweza kuepuka hizi sumu ambazo zimetuzunguka, haiwezekani. Kilichopo, badala ya kufikiria kuepuka, maana ukifikiria kuviepuka kabisa, basi uende ukaishi kule ndani kabisa kijijini ambako hakuna internet, hakuna simu, hakuna chochote, kuna miti tu, angalau utakuwa umeepuka. Lakini maadamu uko katika mazingira yetu haya, hivi vitu lazima utavipata. Kwa tunachokifanya sasa hivi sio swala la kusema ondoka hapa. Tunachofanya sasa hivi ni kuangalia tufanyeje ili kupunguza haya madhara. Tutaongelea zaidi tunapogusa habari ya kemikali na ubongo. Lakini ujue ya kwamba ubongo wako upo katika changamoto nyingi sana ya vitu ambavyo vinakwenda kinyume chake. Unaweza ukajikuta tu asubuhi umeamka una hasira, hata hujui hasira zimetoka wapi. Hasira zile ambazo umeamka nazo wakati mwingine ni matokeo ya chakula ambacho ulikula usiku au kemikali ambayo ilikupata jana. Ni homoni tu. Na wakati mwingine pia vile vichocheo ambavyo ni homoni katika mwili wako vinaweza visibalance vizuri vikakubadilisha mood. Lakini pia kuna vyakula ambavyo vinabadilisha mood kwa siku nzima. Kwa unajikuta una stress, yani msongo wa mawazo. Lakini chakula ambacho umekula asubuhi ni mkate. Ni mfano tunatolea. Umekula mkate au umekula wali. Hivi vitu vyote viwili ambavyo nimevitaja, mkate pamoja na wali, ni vyakula ambavyo vina carbohydrate. Haina maana kwamba carbohydrate ni mbaya yote, hapana. Kuna carbohydrate nzuri na carbohydrate mbaya. Hizi ambazo nimetaja ni carbohydrate mbaya. Mkate mweupe ule pamoja na wali una carbohydrate mbaya. Umetoka hapo umekunywa chai, chai na carbohydrate mbaya. Vyote hivi vinasababisha mwili wako unaleta reaction tofauti. Kwa hiyo unajikuta uko tofauti, unakuwa na hasira, unakuwa na msongo, lakini kumbe kilichosababisha ni chakula ulichokula. Natoa mfano kwa watoto wadogo. Mtoto wako anakwenda shule asubuhi, umempatia chai ambayo ina sukari, ambayo sukari ina carbohydrate ya juu sana, inabadilika inapoingia kwenye mwili wako. Lakini pia cha pili ukampatia mikate au skonzi, zote vina carbohydrate. Ukamwambia mtoto aende shule. Mtoto anapoenda shule haelewi vizuri darasani na unamlaumu, lakini kumbe ni chakula ulichompa tangu asubuhi ndicho kimeletea madhara. Kwa ubongo wake unaanza kureact tofauti na kile ambacho umekusudiwa. Vipindi hivi vimekusudia vikusaidie sana kujua nini ufanye ili ubongo uwe vizuri wa kwako na wa familia yako kwa ujumla. Endelea kusubscribe katika channel yetu ya YouTube inaitwa Mahubiri Kiswahili TZ, lakini pia unaweza ukanifollow katika Instagram Pastor David Mbaga. Lakini unaweza pia ukapakua application yetu inaitwa Maombi App katika simu yako. Utaenda pale kwenye Play Store, andika tu Maombi, utapata download ili uweze kufuatilia kila mara tukiweka video mpya uweze kujua nini kinachofuata. Katika mwanzo huu, Mungu akubariki, endelea kufuatilia, ubarikiwe sana.